Jumamosi asubuhi na mapema, uwanja wa Malinya eneo bunge la Ikolomani ulikuwa umejaa pomoni, halaiki ikifurika katika uwanja huu mapema kwa sherehe ya kila mwaka ya mapigano ya mafahali. Licha ya msambao wa virusi vya korona, wakazi hawa walikaidi amri ya serikali kusitisha sherehe hizi mwaka huu na kuongoza mafahali hadi uwanja wa Malinya. Kwa ukaidi, wenyeji walirauka mapema alfajiri na kukamilisha sherehe hizi ili kukwepa kutawanywa na maafisa wa usalama. Baadhi ya viongozi wa Kakamega vilevile walikuwa wamewarai wenyeji kusitisha sherehe hizi. Leo kilichowavutia wenyeji kiasi hiki ni kilele cha sherehe hizo, mapigano yakiwa kati ya fahali huyu kutoka eneo la Hafere na Mbape kutoka Ikolomani. Ukistaajabu hayo ya wenyeji kukiuka maagizo kuhudhuria hafla hii inayoenziwa ya fahali wawili kutoana kijasho, jumla ya visa vya maambukizi ya COVID-19 nchini vimefikia 35,020 baada ya watu 136 zaidi kuthibitishwa kuambukizwa katika saa 24. Watu watano zaidi wamefariki na kufikisha idadi ya waliofariki nchini kufikia 594. Waliopona hadi sasa ni watu 21,158. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.